Naam, karibu tena mtazamaji katika awamu yetu ya pili ya taarifa zetu za KTN leo. Na tuingie kwenye siasa. Ushirikiano kati ya chama cha ODM na UDA huenda ukachukua sura mpya kukiwa na uvumi kwamba huenda Rais William Ruto akalazimika kupeana nafasi ya mgombea mwenza kutoka kwa chama cha ODM mwaka 2027. Kinara wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah tayari amedokeza kwamba huenda uhusiano kati ya Rais William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga ukamlazimu Ruto kupeana nafasi ya mgombea mwenza kwa chama cha ODM ili kumuunga mkono kisiasa, huku akimshauri naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki kumakinika iwapo anataka kuendelea na cheo hicho watakapong'ang'aniwa muhula wa pili. Grace Ng'ang'a ana mengi zaidi.
Kauli ya Ichung'wah ilitafsiriwa kuwa onyo kwamba siasa za urithi ya uchaguzi wa mwaka 2027 tayari zimeanza na kwamba wandani wa Rais William Ruto ambao kwa sasa ni chama cha UDA na ODM wanapima ni nani atakayekuwa naibu rais katika kinyang'anyiro kijacho.
We want to hear whether the deputy president, whether when he says ni fire, si fire, ni noma, si noma, whether he can earn himself a second term.
Akizingatia onyo kwamba maneno yake yangeamua kama ana mustakabali wa kisiasa, Kindiki alikumbatia uhusiano huo akisema unastahili kutetewa.
Without bipartisan efforts, no single side can be able to ever lift these national issues.
Wachambuzi wa siasa wanasema kuna uwezekano wa chama cha Raila cha ODM kikapewa kiti cha mgombea mwenza katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027.
If he's not a candidate, he says he will support Ruto. Not for Raila to become a deputy himself.
Naibu Rais Kithure Kindiki alichukua wadhifa huo kufuatia kutimuliwa kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, huku kila kauli na vitendo vya Kindiki vikipigwa darubini na kujikuta chini ya mwanga mkali wa siasa za urithi.
The more Raila is accommodated, the more insecure that he is.
Ila kulingana na historia, pindi chama cha upinzani kinaposhirikiana na serikali, kiti hicho cha mgombea mwenza wa rais hukumbwa na msukosuko. Kutoka marehemu George Saitoti hadi Kalonzo Musyoka, Rais Ruto hadi Gachagua, mifano ipo wazi kuwa kiti hicho cha naibu rais hutokewa wakati upinzani huungana na serikali. Kutoka enzi ya rais mstaafu hayati Daniel Moi, kipindi chama cha Odinga cha NDP kilipoungana na KANU, aliyekuwa makamu wa rais aliyehudumu kwa muda zaidi marehemu George Saitoti alipokonywa kiti hicho. Kwa Raila, hiyo ndiyo itakayokuwa tuzo kuu ya kisiasa baada ya miongo kadhaa ya siasa ya upinzani. Huku miungano ya kisiasa ikibadilika, swali kuu ni je, nani atakayekuwa mgombea rais wa Ruto kwenye uchaguzi wa mwaka 2027 na kwa gharama gani? Grace Ng'ang'a, KTN.